Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais, mbele yako nimesimama, unanifahamu, naitwa Arif Suria, mwenyekiti wa taasisi ya Khidmatul Ummah, taasisi ambayo wewe umeanza nayo Mkuranga, ilikuwa ikiitwa Miraj. Imefanya kazi mpaka miaka ya juzi juzi hapa, watu wakaipa jina wakasema hii Miraj, Miraj nini? Hii inahudumia jamii, iitwe Khidmatul Ummah. Kwa hiyo tumebadilisha jina, tumeandika Khidmatul Ummah sasa hivi. Alhamdulillah, taasisi yako hii ambayo umeanza nayo kutoka Mkuranga sasa hivi inafanya kazi na taasisi mbalimbali zilizokuwa ndani ya nchi na nje ya nchi, na yote kwa ajili ya kutafuta misaada mikubwa mikubwa kwa ajili ya kuwafikia wahitaji mbalimbali. Alhamdulillah, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumeweza kukusanya taasisi tatu za nje ya nchi, ikiwepo Al Khair Foundation ambayo inawakilishwa na ndugu yetu Mohamed Tariq, ni mkurugenzi wa Al Khair Foundation wa Africa Zone. Nchi karibu 20 za Afrika yeye ndo ana handle, ikiwemo Tanzania. Lakini vile vile kushoto kwangu mwisho pale pana mwakilishi wa taasisi ya Children of Adam ya Uingereza, dada yetu Anar Abid Nurani. Lakini pia tunaye Nadira Abdullah Khamis, mwakilishi wa Abdullah Eid, tunaye hapo nyuma. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Kumbi la Moto, huyu amechukua ile nafasi yako ya ulezi. Maana ndio ulikuwa mlezi, sasa wewe umekuwa busy zaidi, sasa yeye ndio amechukua nafasi yako, anatulea yeye sasa pale Dar es Salaam. Lakini pia tunaye Maulana Hussein ambaye ndio shekhe wa taasisi hiyo ya Khidmatul Ummah. Tunaye Osman Saleh, mtendaji wa taasisi hiyo ya Khidmatul Ummah. Tunaye Mohamed Suria, mtendaji vile vile wa taasisi hiyo. Tunaye Husna, tunaye Ali, tunaye Abdurrahman. Wote hawa ni watendaji wa taasisi ya Khidmatul Ummah. Mheshimiwa Rais, katika jumla ya futari tuliokuwa tumekusanya katika mwaka huu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeanza na mgao huo pale pale Mkuranga, tumeenda kugawa pale kwa sababu pale ndo asili. Alafu tukagawa Bagamoyo, tukagawa Chalinze, mkoa wa Pwani tukawa tumeukaa hapa namna hii. Lakini pia tukaenda Mtwara, tukaenda Mafia, tukaenda Dodoma na Dar es Salaam yenyewe, maana yake Kumbi la Moto wakawa wametushika. Mwanzo ukachukua, katikati kachukua, na sasa hivi katika kumi la mwisho pia anataka. Kwa hiyo inshallah tutakuja kufanya tena baada hapa. Kwa hiyo Dar es Salaam na mikoa mbalimbali tumefanya, lakini kama vile ilivyokuwa taratibu yetu, umenishika toka mwanzo kwamba fanya utakavyofanya bara, lakini Zanzibar usisahau. Toka uko mbunge kule Mkuranga unaifikiria Zanzibar, mpaka ukaja ukawa mbunge Unguja vile vile ukawa unaifikiria Zanzibar, na mpaka sasa hivi mashallah Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzidishie, bado unaifikiria Zanzibar. Kwa hiyo kwa maelekezo yako tukawa tumegawa Unguja na leo tumeleta Pemba kwa maelekezo yako. Alhamdulillah, tumeleta mzigo mmoja una kilo 25 za mchele, una lita 5 za mafuta, una kilo 5 za maharage, kilo 5 za unga, kilo 5 za sukari. Iko mizigo 350. Lakini pia tumeleta tende katuni 100 za kilo 12 12. Hizo tumesema tuweke akiba kwa sababu unapoalika watu wanakuja wengine vile vile wakisikia mwaliko. Sasa si vizuri hawa wamepata alafu wamesimama wote alafu rais kapita wamekosa, itakuwa ipendezi. Kwa hiyo tukashauriana na kwa mkoa kwamba hizi tende hizi tutawapa hao waliokuwa wamekosa chakula hiki inshallah. Kwa hiyo wote wataondoka wamefurahi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri wale wote ambao sisi wametusaidia, lakini vile vile akujaze kheri nyingi sana wewe kwa wale msukumo wako na maelekezo yako unaotupa sisi kwa ajili ya kuwafikia hao watu wa Unguja na Pemba. Na vile vile nawashukuru watendaji wako wote, mashallah tumeshirikiana vizuri sana mpaka kufikia katika kutekeleza zoezi hili. Nawashukuru sana, jazakumullah khair.
Nimesimama kutoa shukurani kwao Kuona umuhimu wa kuwasaidia watu hususan katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Wito wangu ni kwa wengine, sote tujumuike katika kuhakikisha kwamba tunachangia kuwasaidia wenzetu ambao mazingira yao ni magumu. Katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, kila unachotoa basi thawabu zake ni nyingi sana. Kwa hivyo hawa wawe ni mfano sisi wengine sote kuweza kusaidia kwa kadri tutakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwenu ndugu zetu mliopokea, nyie mmebahatika kati ya wengi sana ambao wana mahitaji kama yenu. Tumwombe Mwenyezi Mungu kila wakati tuweze kupata wafadhili wengi zaidi ili tunaowafikia wawe wengi zaidi. Leo tumeambiwa hapa idadi mliokuwepo hapa ndio hii, si kubwa hivyo. Kuna wengi ambao hawajafanikiwa, hawajapata, lakini kama tulivyosikia hapa, japo tende watapewa. Lakini cha msingi ni kuendelea kuhamasisha makundi mengine mengi ili tuwafikie walio wengi zaidi. Kwa niaba yenu tunatoa shukrani kwa wafadhili waliotoa sadaka hii, na kwenu tunaomba dua ziwafikie wote. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na sisi atujalie kila la kheri, atukubalie saumu zetu, na inshallah atukutanishe peponi sote kama tulivyojumuika hapa na huko tuwe pamoja inshallah.